Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diva the Boss bwana ameweza kumwandikia Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara.
Okay.
Tunafahamu kabisa kwamba kuna ushikaji mkubwa sana kati ya Harmonize pamoja na Diva the Boss, au sio?
Ya kwa sasa.
Ya kwa sasa na hata kipindi cha nyuma pia.
Okay.
Unajua, na kuna hizi story pia za Diva the Boss kuhusika kuwaiba wale vijana wa Alikiba kumletea Harmonize.
Vijana.
Kwa hiyo ushikaji upo toka zamani sana. Na hata kipindi kile ambapo Harmonize bwana amekumbwa na zile skendo kwamba anamsaliti mke wake.
Mke wake
Anamsaliti mke wake kwa video vixen ambaye ni Nicole Jobrey.
Cole Jebre.
Design kama Diva the Boss aliweza kumpigia simu Harmonize na kusema kwamba sio kweli bwana. Lakini ya kumjibu sana kivile alimwambia sio tu kweli na niko hapa njiani naelekea nyumbani natoka zangu studio. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ambayo yapo mitandaoni. Unaona, so ukiachana na hayo yote ni kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye ametokea kumkosha Diva the Boss baada ya kukorofishana na Alikiba pamoja na Diamond.
Okay.
Lakini kama angekuwa Diva the Boss labda yuko sawa na Alikiba pamoja na Diamond, basi Harmonize huenda angekuwa ni msanii wa kawaida tu kwake.
Au kipindi hivi ushikaji umeanza toka Harmonize akiwa bado yuko WCB au baada ya kujiondoa?
Nope, baada ya kujiondoa.
Okay.
Kwa sababu yeye Diva alikuwa kwa Alikiba. Unaona, Diva alikuwa kwa Alikiba, Harmonize alikuwa kwa Diamond.
Okay.
Kwa maana yake siku zote zilikuwa ni vitu viwili tofauti.
Wasingepatana. Kwa hata kumbe kama Diva kama wangekosana Alikiba afu Harmonize akawa bado yuko WCB, asingekuwa na msanii ambaye anamshabikia.
Yeah.
Angekuwa
Amna angekuwa nao.
angekuwepo na wasanii, ila kama alivyomchagua hapa G wake huyu nani Harmonize kuwa msanii namba moja, yani kila kitu. Maana sasa hivi naona nini nini Harmonize, nini Harmonize. Kwa hiyo angekuwa na kasanii hata kadogo, hata kama Leo akaambia hey, msanii wangu the best artist ni nini, lakini sasa hivi unaona upendo wote kwa Konde Boy. Shukrani kabisa.
So amekuja kumposti Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba anaitwa Harmonize Mjeshi Konde Boy. Albamu yake ipo katika platform zote za digital duniani. Albamu inaitwa Afro East. Kitu kimoja ambacho nimejifunza kutoka kwa huyu jamaa ni kwamba anasema kutoka kwa huyu jamaa ni kwamba ni mwamba ambaye anafikiria sana vitu positive, yani vitu chanya.
Okay.
Anasema kwamba lakini vile vile ngoja hapa tuangalie hapa kitu kimoja hivi. Anasema kwamba kitu kimoja ambacho nimejifunza kutoka kwa huyu jamaa ni mwamba ambaye anafikiria sana vitu chanya. Kingine ni mtu ambaye anafanya kazi sana katika, anajituma sana katika hii dunia.
Anajituma.
Anasema kwamba unaweza ukaona ni moja kati ya inspirational. Ni moja kati ya ana inspire watu waendelee kufanya kazi kwa juhudi na vitu kama vile.
Kijana ambaye ana inspire watu. Okay.
Anasema kwamba amesimama na mimi wakati wa shida na raha katika muda wote niliyomfahamu. Kila mtu husema lake. Mi nasema asante sana for being my G. Guys, he is the future. Anasema kwamba amesimama na Diva kwenye shida na raha.
Kwenye katika shida na raha.
Shida gani hizo Diva?
Alafu akwambia guys, the future.
He is the future. Anasema kwamba natoa shout out kwa wanamuziki wote Tanzania.
Future forward.
Let's take this music to the world guys. Let's put it on the map. No need to beef. Just let's work. Spread love and drop massive support. Work hard, push it and focus. Anasema kwamba this is 2020, the game has been rated. Let's push it. Thanks for Father Night Young Legendary. So unajua hii ndo ile project yake mpya, au sio?
Siku yake ya 11 mwezi
Ambao hadi sasa hivi watu hatujui ni nini.
ni nini, lakini
Inaitwa The Father Night, eh?
Father's Night, usiku wa mababa.
Inaitwa ya usiku wa mababa. Usiku wa baba. Inaitwa Father Night.
Okay.
Au sio?
Okay.
Anasema kwamba my, anasema nini? My G forever.
My G forever.
Alafu akasema CRDB Bank Sayona Tanzania, alafu akasema yes.
Yes.
Hizi ndo zile kampuni ambazo jamaa
Kampuni ambayo yako yapo yatakuwa yupo nayo jamaa anafanya nayo kazi.
anafanya nazo kazi, au sio? So hatuelewi ni nini ambacho Diva the Boss bwana amekusudia kukiandika kwenye huu ujumbe mrefu ambao Harmonize ameweza kuandikiwa na Diva, au sio?
Okay.
So naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza wanasema kwamba kwa kujipendekeza tu ujambo.
Da. Watu. Yaani mtu hawezi kufanya kitu. Ndio maana unajua sometimes mtu unaamua kuacha. Ah, Mungu unajua nikifanya hivi watanisi labda nafanya hiki. Ni sawa yani kwa ndo mara Diva, kwa hiyo kuandika ule ujumbe kumsifia na kusema kwamba wasanii tuungane, hakuna haja ya mabifu, wanajipendekeza.
Unajipendekeza.
Jamani, wao ni mastaa, ndio wanapushi muziki hivyo, wanapushi msanii. Diva ni msanii mkuu, ni star mkubwa, alafu yuko kwenye media kubwa Tanzania. Kwa kufanya vile ni kumpushi msanii.
Yeah.
Umeona? Lakini mtu anasema kama ajipendekeza.
Kuna meza kwamba naona sasa umehama kwa Alikiba. Akasema kwamba this is free life my friend. Fanya yako. Maisha yangu achana nayo.
Kabisa. Anawajibu.
Kuna sasa kwamba Diva the Boss umeolewa? Kama bado nataka nikuoe, ile milioni 500 mahali anasema kwamba nimeipata bado kama milioni 20 tu hivi kukamilika yote. Nataka kukopa benki ili ikamilike nichukue jiko. Na kupenda sana Diva the Boss dia.
Da. Watu wanajitumbua.
Anasema kwamba yeye amepata milioni manake 480.
Wanaitwa Hassani Salamba TZ.
Huyu anaitwa Hassani Salamba TZ. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba akacheka tu, alafu akaweka akasema kwamba hapa naona amemjibu kwa kumwambia kwamba mwambia juu.
Okay. Wewe ameweka tu moja ya kucheka.
Ameweka emoji tu ya kucheka alafu akachapa mwendo, au sio?
Okay.
Vile vile naona mwingine hapa anasema kwamba mziki duniani ulishapelekwa na Diamond Platnumz. Shida ni kwamba unahangaika kuandika ujinga ujinga kila Diamond akipata heshima fulani hivi. Unajitahidi sana kuandika upuuzi. Inaonesha wazi ni chuki. Sasa hiyo ndio mbaya zaidi, maana inazidi muua.
Muinua.
Maana inazidi muinua.
Chibudi chibude. Kwamba unavyozidi kumchukia ndio anazidi kusonga mbele. Lakini yeye hajamaanisha kwamba hana bifu na Mondi.
Kumbe huyu hapa anasema kwamba hata King Kiba ulikuwa unamsifiaga hivi hivi, kumbe mlikuwa mnapeana. Anasema sasa ngoja tusubiri kwa huyo, yajayo yanafurahisha sana, ila Sara kipua atakunyonya mavi.
Sala atarusha ngumi.
Atarusha ngumi.
Na asili ni mjamzito wa Harmonize anakuambia, kwa hiyo hata zile hasira zinaongezeka sana. Kidogo tu mtu anasha panic. Sasa ukija kujua kwamba Konde Boy anakula mambo, itakuwa ni kesi nyingine.
Itakuwa ni kesi nyingine. Huyu hapa anasema kwamba so kusimama na wewe ndio kipimo cha uhadi working. Hebu acha ujinga bwana.
Kwamba amesimama na mimi kwenye shida na raha. Kwa hiyo kusimama na wewe ndio kipimo cha kwamba ni mchapakazi.
Ndio kipimo cha hard working. Kuna sasa kwamba huna lolote wewe, sema tu najipendekeza kigagula wewe. Kuna sasa kwamba shobo hazijawahi kumwacha mtu salama. Jifunze anasema kwamba jifunze kuminimize shobo zako.
Minimize
Anasema kwamba fanya akuoe, si kwa kujipendekeza huko bibi kizee. Kuna sasa kwamba no need to beef while you are on, anasema kwamba while you are the one hating Diamond Platnumz.
the one hating.
Kuna sasa kwamba kigagura kama kigagula lako. Kuna sasa kwamba na jinsi umekaa bila kuwa na mwanaume umeanza kuwashwashwa. Alikiba baada ya kuachana naye umeanza tena kwa mtoto wa watu Konde Boy. Hebu muache bwana, mwenzako ana mke, usimwachanishe na ndoa yake. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.